Tumetoa maelezo tu kuhusu wagombea wetu kuondolewa kwenye uchaguzi. Tumeanza kuona vikosi vya kivamizi vimevamia Pemba. Wanadhani tutaogopa, hatuogopi. Na Jumanne tunakwenda Pemba, tutawaambia vikosi vyao haviwezi kuushinda umma hata siku moja. Narudia, hatutaki occupation, tunataka union. Hatutaki uvamizi, tunataka muungano. Muungano wa haki, wa usawa na wa kuheshimiana. Na huo ndio msimamo wa chama ndani ya ilani, na ndio msimamo ambao kila mwana ACT anapaswa kuueleza kwa wananchi kote Zanzibar na Tanganyika. Mwaka 2015 kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ile ya kitaifa ya kimuungano, waliahidi kumaliza tatizo sugu la akaunti ya pamoja ya fedha za muungano, na nitawafafanulia kwa dakika moja. Tulipoungana kuna mambo ambayo tuliyaunganisha ya pande zote mbili. Mwanzoni yalikuwa 11, baadaye kinyemela nyemela wakayaongeza mpaka 22, sio 20 ngapi huko sasa hivi. Kuna mambo ya muungano ambayo yanazalisha fedha na kuna mambo ya muungano ambayo yanatumia fedha. Katiba ikasema fedha zote za mambo ya muungano ziwekwe kwenye akaunti moja. Matumizi ya mambo ya muungano yatolewe kwenye ile akaunti moja. Baada ya matumizi, kama kuna nakisi, pande za muungano zilipie ile nakisi. Kama kuna ziada, yani surplus, kila upande wa muungano ugawiwe sehemu yake kwa mujibu wa kanuni inayokuwa imekubalika. Wazanzibari, toka muungano uanze, toka sheria ya akaunti ya pamoja ya fedha itungwe, toka sheria ya tume ya pamoja ya fedha itungwe, Zanzibar haijapewa mgao wake wa mapato ya muungano. Wazanzibari wakilalamika wanaambiwa mbona tunawasaidia nyinyi. Zanzibar haitaki kusaidiwa, Zanzibar inataka kuendesha uchumi wake yenyewe.